Kwa hiyo kubwa kwa mwaka huu, kikubwa ambacho tunakuja nacho katika maadhimisho ya kuchangia damu, siku ya kimataifa ya kuchangia damu, ni kwamba tunataka kuanzisha au kuweka msukumo wa kuanzisha vikundi vya wachangia damu wenye kundi adimu la damu. Narudia tena, O negative, A negative, B negative na AB negative. Na lengo la kuanzisha vikundi hivi ni kuhakikisha tunakuwa na akiba ya kutosha ya damu kwa makundi hayo. Hivyo hakuna mwananchi ambaye atafariki kwa kukosa damu ya kundi adimu. Ndugu wanahabari, kwetu sisi maadhimisho haya ya siku ya wachangia damu duniani ni fursa kwa nchi yetu pia kufanya tathmini ya utekelezaji wa mikakati ambayo tumeiweka ya kuhakikisha taifa linakuwa na damu salama na mazao yake ya kutosha. Kuna product zinatoka pia kwenye damu, ataeleza vizuri daktari, lakini sana sana ni chembe nyekundu, plasma na chembe sahani. Maadhimisho ya mwaka huu tulianza kuadhimisha toka tarehe 11 mwezi wa 6 kwa kupitia vituo vyetu vya damu salama katika kanda. Wao wameshiriki kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa kuchangia damu kupitia TV, radio na magazeti. Lakini pia vituo vya damu salama katika ngazi ya kanda, mikoa na halmashauri zote nchini zimeshiriki kufanya kampeni ya kukusanya damu kuanzia tarehe 11 hadi kesho ambayo itakuwa kilele. Na tumelenga katika kipindi hiki cha maadhimisho tukusanye chupa za damu 24,100 katika siku hizi nne za kampeni. Sasa niseme kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani wanapendekeza kwamba katika kila population, katika kila idadi ya watu, kwa mfano Tanzania tuna watu milioni 50. Kwa hiyo muda wote tunatakiwa kuwa na chupa za damu 1% ya watu milioni 50. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na chupa za damu 500,000. Lakini kuna njia nyingine pia ya kuhesabu upatikanaji wa damu. Katika kila watu 1,000 basi angalau zipatikane chupa 10 za damu. Kwa hiyo unaweza ukatumia percentage au unaweza ukatumia hii ya watu 1,000. Lakini mimi napenda ile ya asilimia kwa sababu hata ninapoenda kwenye mkoa, kwa mfano mimi natoka Tanga, kama ni watu 2,200,000, nawaambia kwa hiyo tunahitaji chupa za damu 22,000 muda wote zipatikane katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ndiyo makisio au kiwango ambacho kimewekwa na Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo hatufanyi vizuri kwa kweli. Ukiangalia mwaka 2016 chupa ambazo zilikusanywa kwa kipindi kile na malengo zilikuwa ni chupa kama 196,000 sawa na asilimia 40 ya mahitaji. Lakini tunaona kazi kubwa sasa hivi inafanyika chini ya mpango wa damu salama, mpango wa taifa wa damu salama. Kuna ongezeko zuri sasa hivi la ukusanyaji wa damu kutoka chupa 196,735 hadi chupa 233,953 ambayo ni sawa na asilimia 45. Kwa hiyo pia tumeangalia taarifa za mpango wa taifa wa damu salama za mwaka 2017. Kuna mikoa kwa kweli inafanya vizuri. Kwa mfano mkoa wa Katavi, wao wanakusanya takriban asilimia 94 ya malengo yanayotakiwa. Lindi asilimia 79, Pwani asilimia 66. Lakini pia kuna mikoa haifanyi vizuri ambayo ni mikoa kama Songwe, wao ni asilimia 16, Mbeya asilimia 20 na Tabora asilimia 22 ya malengo. Kwa hiyo mnaona changamoto, ndio maana nikasema badala ya kulitoa hili tamko tu kwenye vyombo vya habari, nimeona nitumie fursa hii kwenu wanahabari kuongea na Watanzania, kuwahimiza kuhusu kuchangia damu. Ni lazima Watanzania wafahamu kwamba kuchangia damu ni jambo, tendo la jema. Aliangalia serikali, hatutaki tuweke mzigo kwa mwananchi, lakini tunaliangalia kama inalipwa, kwa nini basi na wenyewe wakitaka damu wasilipe kidogo? Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalijadili, hata tunalijadili pia na bima ya afya. Ikiwezekana basi mtu kama ana kadi ya bima ya afya, kwa sababu tusitegemee tu hela za serikali kuu. Tunataka mpango wa taifa wa damu salama uweze kujitosheleza na kufanya shughuli zake. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalijadili, labda kama bima ya afya inalipa, inamrudishia mtumiaji fedha ya dawa. Kwa hiyo pia tunaona tunataka tuangalie ni jinsi gani pia wanaweza wakachangia kidogo katika masuala ya damu salama. Tatizo letu tukishasema tunaiuza, tutakuta mpaka mwananchi wa chini naye anauziwa. Kwa hiyo ni jambo kidogo gumu, lakini tunalitafakari ndani ya serikali. Kwa sababu mtu ndio anachangia damu, lakini vitendanishi na mifuko inauzwa.
Lazima tutoe hela. Kwa nimalize kwa kutoa wito kwenu wanahabari, asasi za kiraia na wadau wengine ikiwemo chama cha wacheza filamu wanawake nchini Tanzania kushirikiana na serikali katika kuadhimisha siku hii ya kimataifa ya wachangia damu duniani, lakini pia mtusaidie kuelimisha jamii kutekeleza kauli mbiu ya mwaka huu. Kama nilivyosema, tunajikita katika kuanzisha vikundi vya wachangia damu katika makundi yale adimu. Utekelezaji wa kauli mbiu hii utasaidia kuimarisha na kujenga utamaduni kwa wananchi wawe wachangia damu wa kujirudia. Na